بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, bado tuko twaendelea na mada au mfululizo wa khutba unaohusu amradhul qulub, maradhi ya nyoyo na tiba yake. Na tumeanza kuzungumzia maradhi ya ghafla. Katika juma lililopita tulikuwa twazungumzia nukta ya mambo anayoghafilika nayo mtu, ambayo kwa lugha ya Kiarabu yaitwa mutaallaqatul ghafla, na tukazungumzia kwanza ni kughafilika na aya za Mwenyezi Mungu, pili ni kughafilika na ibadatullah, ibada ya Mwenyezi Mungu, tatu ni kughafilika na almaut, na siku ya Kiyama. Nne tukazungumzia, na ndipo tuliposimama, ni alghaflatu ani dhikri wa dua, ambao Mwenyezi Mungu ametuambia waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Vile vile mwisho ilikuwa tumebakisha jambo moja, niendelee leo, ni alghaflatu an qasasi sabiqin. Wanazuoni watuambia ni kughafilika na historia, tangu historia ya yana, yana kwa maana ya yana, kwa sababu kila kilichopita nyuma yako, hata asubuhi ya leo ni historia, na hata yuzi na mwaka na miaka na hata karne, kwa sababu katika kiungo muhimu sana kinachomweka mwanadamu katika barabara ya kutanabahi na kujifahamu yeye ni nani, ni kuzingatia na yalowapata waliopita, sawa walipokuwa wakifanya mazuri walifika wapi, au walipokuwa wakifanya maovu walianguka wapi. Sasa kwa msingi huu ndio utaona hata Qur'ani imeipa nafasi kubwa historia. Kwa lugha ya Qur'ani, qasas. Baadhi ya wanazuoni watuambia kwamba ni thuluthi ya Qur'ani. Yani Qur'ani ukiigawanya mara tatu, mara moja yazungumzia mambo ya waliopita.
Sawa wawe ni watu wema ama ni watu waovu, ni mitumi, ni watu wa kawaida. Na ndio utakuta Qur'ani imemweka Firauni, Qarun, Hamana kama watu, imewaweka na kaumu Ad, kaumu Thamud, kaumu Lut kama taifa, kututaka sisi tuzingatie. Ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wakati alipokuwa amzungumza Firauni katika suratu Yunus aya ya 92, angalia Mwenyezi Mungu alipotuambia falyauma nunajjika bibadanika, leo twakuokoa wewe mwili wako. Baada ya ile gharka, Mwenyezi Mungu asema hakutaka Firauni mwili wake upotee, miili ya wengine yote ilipotea, lakini Mwenyezi Mungu asema tukaubakisha mwili wako. Kwa nini? Litakuna liman khalfaka aya, ili upate kuwa ni mazingatio. Aya hapa ni kwa maana ya ibra, ya mauidha, ni mazingatio kwa watakaokuya baada yako. Yani kila alokuya baada ya Firaun aingia katika neno liman khalfaka. Litakuna ayatan liman khalfaka, litakuna liman khalfaka aya. Kisha angalia Mwenyezi Mungu amaliza, wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, ingawa wengi katika watu huwa wakighafilika na aya hizi. Aya hizi hapa zinazozungumzwa ni ayatu tarikh, aya ya historia. Ndio utakuta kwa kutoipitia historia, ndugu zangu, huwa twarudia makosa yale kwa yale. Kwa kutosoma makosa ya wenzetu twarudia makosa yale kwa yale kila leo. Kwa nini? Kwa sababu ya ghafla. Mambo yametupitia, tumeyaona, yametufikisha wapi, na twarudia yale yale na kila siku. Na maadui hawachoki kutupangia yale yale, kwa sababu watu wa sisi ni kathirul ghafla, tughafilika sana, memory yetu ni ndogo kuyarudisha mambo haraka haraka tukayalinganisha na mangine tukayapima. Angalia aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Yusuf amkhutubu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, amwambia, wajua kwa nini twatukua nafasi kubwa kwenye Qur'ani kukueleza wewe ziswa? Si sababu ya sinema hizi kwamba watu wapumbae, pana malengo. Ndio amwambia nahnu naqussu alaika ahsana alqasasi bima auhaina ilaika hadha alquran, sisi twakuhadithia katika hii Qur'ani ziswa zizuri zaidi. Yani ziswa ni zingi, lakini Mwenyezi Mungu amwambia tulizozitagua sisi tukaziweka, si zote zimewekwa, ni katika zile ambazo ni muhimu zaidi, ni zizuri zaidi, zafanya kazi zaidi. Katika ziswa hizi twaziweka wapi? Bima auhaina ilaika hadha alquran, tumeziingiza kwenye hichi kitabu kikubwa. Tumeingiza Firauni hapa ndani, si kwamba Firauni astahiki kuandikwa kwenye kitabu hiki. Tumemuingiza Hamana na Karun katika hichi kitabu, si kwamba hawa watu wastahiki kuwekwa kwenye hichi kitabu, lakini darasa liliopo nyuma yao lina madhumuni makubwa. Bima auhaina ilaika hadha alqurana wa in kunta, angalia mwisho, wa in kunta min qablihi la minal ghafilin. Ninapenda sana mkizisoma hizi aya muangalie kile kinachozungumzwa mwisho kinavyofungamanishwa na ghafla. Yani ulikuwa kabla sisi kukuelezea mambo haya hauko, huyajui, huyaelewi, umeghafilika nayo. Na ndio utakuta sisi katika kitu tulichopokonywa kikubwa Na makosa taban yaanza kwetu wenyewe huku kwetu katika historia ya mwambao na historia ya Uswahilini, ni kwamba hatukuidhibiti historia yetu kimaandiko. Hii ndio matatizo sana, tuko katika ghafla. Na kwa sababu hatukuidhibiti historia yetu kimaandiko kwa namna tunavyotakikana tuione sisi, sivyo kwa namna inavyotakikana kuoneshwa na wasokuwa sisi. Wajua kuna tofauti baina ya kuandika historia yako na baina ya kuandikiwa. Hizi ni zitu tofauti sana. Wewe utaandikiwa kuoneshwa yanayotakikana uoneshwe. Kama siku moja toba ni zitu zataka utafiti, mimi sijazifanyia utafiti na nukuu. Siku moja alikuwa anazungumza na mtu katika hili suala la propaganda la utumwa ambalo mara nyingi latumika huku kwetu kwa makabila fulani dhidi ya wenye asili ya Kiarabu, kwamba hawa ndio waliowafanya watumwa. Kuna bwana mmoja akanambia katika ajabu, ukipitia maandiko yaloandikwa kutaka kuufungamanisha utumwa na Uarabu, na maana taban Uarabu hapa si maana ya Uarabu walengwa mahali, yani fi natija taka kufikishwa kwenye nini? Uislamu. Huoni picha, waona mchoro. Yeye anambia katika kufuatilia utaona wakati kukiletwa picha za kuonesha hali ile ya utumwa, utaziona ni picha za michoro, yani ni picha za kubuni. Lakini unapoangalia historia ya utumwa na Ulaya, wazungu walipokuja Afrika kutukua watu kwenda kuwafanya ndio ziwanda kule, ndio mashini, ndio matarakta, zaidi ni kule West Africa. Kuna picha, si michoro, picha halisi zinazoonesha. Lakini kwa kuwa mwanadamu ameandikiwa na kutoka primary, kutoka mdogo aakizwa, ameweza kuamini picha ya mchoro zaidi na kughafilika na picha nini halisia. Leo akaweza kufahamishwa kwamba alionifanya mtumwa ni fulani, si fulani. Hii ni mifano. Hii ni wakati tunapoandikiwa historia, ni wakati tunapoakizwa nini historia, ambayo haya ni maudhui marefu, sitaki kuyangia sana, yatanitoa kwenye mada. Tuje katika nukta nyingine. Leo tunataka kusimama na alamatul ghafla, ambayo wanazuoni wameyajadili haya maradhi kwa urefu sana, na mimi najaribu kuyafupisha. Mtu yoyote mwenye maradhi ana alama fulani za maradhi yale, ima madaktari ndio wazijua, au yakiwa hata yale maradhi yameshazoweka kwa watu kwa muda mrefu, watu hata wa kawaida huziona zile alama. Juzi tulipoingiliwa na hiyo corona, kulikuwa kukizungumzwa mara kwa mara kwamba wewe ukisikia kadhaa, ukisikia kitu au kuhairi, ukiona sijui umekosa test, usikie harufu, usikii kadhaa, hizo ni ishara ambazo yahitajika wewe ndo kaangalie. Yawezekana tabani, si lazima, yawezekana kwamba ni alama za korona ama si alama. Kwa hivyo kila maradhi, leo homa ina alama zake. Sasa wanazuoni wauliza, mtu akiweko kwenye maradhi haya ya ghafla, pana alama gani ambazo aweza kuzitumia katika kusaidia kuyagundua haya maradhi kwamba yapo? Kwa sababu mara nyingi yule mtu aliyesahau ye mwenyewe hajui kama amesahau pale aliposahau, mpaka anapokumbuka ndipo anapojua kumbe yeye alikuwa amefanya nini, amesahau. Mtu aliyelala wakati ule amelala hajui yeye kwamba amefanya nini, amelala, mpaka anapoamka ndipo anapojua kwamba yeye alikuwa amefanya nini, amelala. Na hivyo hivyo mtu aliyoko kwenye maradhi ya ghafla, wakati ule uko kwenye maradhi ya ghafla haelewi yeye kwamba uko kwenye ghafla, Mpaka atakapokupata tanabuhi ndio atakuja kushtuka kwamba mimi nilikuwa katika nini? Katika ghafla. Alama wamezitaja nyingi, mimi nitatosheka na baadhi. Ya kwanza wameitaja ni atakasul. Atakasul inamaanisha nini? Uzivu. Uzivu wa nini? Ani taat. Utamuona mara nyingi mtu aliyoko kwenye ghafla, inapoadia kusimama kwenda kufanya taa, nafsi ya wamzito. Ndio ile Mwenyezi Mungu akasema, wa idha qamu ila salati qamu kusala, wanaposimama kwenda kwenye kusali. Toba ni yeye wazungumzia wanafiki hapa, lakini ghafla ni moja inapeka kwenye sifa ya unafiki. Wakisimama kuswali kamu kusala, yani uikusanya kusanya, kaivuta, ngoja bado dakika 5 baadaye tafanya nini? Yani fi natija nafsuhum la tutawi'uhum, nafsi haiwafuati katika kwenda katika ile taa. Hii ni hatari ambayo kwamba mtu ataka atanabahi nayo katika kuiangalia. Pili, katika alama za ghafla wanasema ni istisgharul muharramati watahawunu biha, kudharau mambo ya haramu na kuona ni kitu very simple. Yani jambo kubwa la maasia lafika wakati watu wakiwa kwenye ghafla waona ni kama tu kula paramandi, kwa lugha ya kikwetu, ni kama tu kufanya kitu kingine cha kawaida chochote. Ile ni ishara unapowaona watu wamekuwa katika hali hiyo kwamba yastasghiruna almaasi, wayaona maasia ni vitu vidogo vya kawaida. Jua basi katika hali ya maradhi ya ghafla imevama kiasi kikubwa. Na ndio utaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wakati alipokuwa amueleza mu'min katika hali ya madhambi na asiyekuwa mu'min, anena innal mu'mina yara dhunubahu kaannahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqa'a alayhi. Mu'min anapofanya madhambi hata madogo, huwa kila akikumbuka madhambi yale huona kama jabali liko juu lake, wakati wowote litamwangukia limsagesage. Yani uko katika hali ya rahba na haiba na kufikiria, haangalii yeye ni dogo ama ni kubwa. Hakuna dhambi dogo wakati ukizingatia ni nani uliyemuasi. Ndio ile baadhi ya hadithi asema la tanzuru ila sighari dhunubi walakin undhuru au undhur ila man asaita. Usiangalie madhambi madogo ndio uliofanya, angalia uliyemkosea ni nani, ni nani uliyemkosea. Kwa hivyo mu'min aona madhambi yake ni kama jabali liko juu lake, wakati wowote litamwangukia. Wa innal fajira, lakini mtu muovu, yara dhunubahu kadhubabin marra ala anfi, aona madhambi yake ni kama ndi tu ama mbu amepita kwenye pua yake hapo, yani ni kitu kidogo sana, hakuna chochote alichofanya. Na kuna baadhi huya tukatokwa na maneno, na hizi ni taswira tutaka tuwe na hadhari nazo, na mara nyingine watu wayanena maneno haya kwa dhihaka, hatukusudii vibaya, lakini tunataka tuwe na hadhari. Kuta mtu mara nyingine anakuambia kiyama kuna hisabu shekhe, kuna watu wamedhulumu watu shekhe, kuna watu wameua mamia ya watu, kuna watu wamefanya yasoneneka. Sisi ni haya madogo madogo tu bwana, tutapita tu. Nani alokuambia maneno haya? Naam, bila shaka usikate tamaa, hata kama umefanya madhambi, ikiwa fikra yako haya niloyafanya ni madogo, Mwenyezi Mungu atanikubali na wakati wowote naweza kurudi kwake, ni fikra mzuri. Mwenyezi Mungu ametuambia la taiasu au la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia.
Lakini hadhari fikra hii ya kupima madhambi yako na watu wengine na ukaona ulioyafanya wewe ni madogo sana yakilinganishwa na nani? Na wengine. Kwa hivyo ukajijengea hoja kwamba mimi ni afadhali. Hii hatari yake ya kudidimiza kwenye ghafla, na yaweza kukusababisha wewe ukaona hakuna dharura ya kuomba toba. Kesho mbele ya Mwenyezi Mungu wale uliowaona wana madhambi makubwa na ukaona wao ndio hatari zaidi, wao walirudi wakatubia. Hapa sasa wakafanya islah, wakaregesha haki za watu na zile sharuti za toba, na Mwenyezi Mungu akawatubia na wakati wa poponi. Kesho ukishtuka wewe umekwenda na yale madogo yako, lakini hukutubia kwa sababu wewe ulijenga imani na hisia kwamba mimi ni nini kwa haya niliyoyafanya. Tutahadhari sana fikra hizi za kupenyeza katika akili zetu kwa kujenga kwamba sisi hatujafanya chochote tukilinganishwa na kina fulani. Naam, kweli leo kuna watu katika dunia hisabu zao sijui zitakuwaje mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu amebeba damu katika mikono yake ya watu 100,000, au amebeba damu katika mikono yake ya watu milioni, amewaua dhulman wa udwanan wa biduni dhambin. Mtu amesababisha zita leo, mathalan yule alotukua uamuzi wa kutoa jeshi lipige mabomu Iraki na kukenda mbeza Mwenyezi Mungu malaki ya watu, vijana, watoto, wanawake, mayatima mpaka leo hudhalilika, ziwete, maradhi mpaka leo kila aina kwa athari ya mabomu yale. Subhanallah, mbele ya Mwenyezi Mungu hatujui hisabu yake itakuwaje, lakini hiyo ni hisabu yake, haiwi mubarrir, ni hoja kwangu kwa kujitetea. Alama ya tatu, ilful ma'siya wal jahru biha. Katika alama za ghafla ni kujenga mahusiano ya mazoea kati ya mtu na maasia. Ile ya kwanza nimesema ni kudharau. Hii sasa mwanadamu huenda akafanya maasi ya mara moja akawata, akatubia, mara nyingine akafanya tena akawata, akatubia. Lakini kuna kiwango hufika kukajengwa mahusiano ya mazoea, ikawa sasa ni kama kula, kama vile wewe lazima kila siku ukiamka asubuhi ufanye nini? Ule. Ni kama vile kwenda haja, ni kama vile kulala. Yani imekuwa maasia yale ni sehemu ya maisha yako, kama vile unavyofanya mambo mengine. Hapa ni hatari. Kingine, ukafika katika hali ya ushujaa ya kujahirisha, hatari sana. Na baadhi ya hadithi hazimenena kwamba Mwenyezi Mungu haadhibu watu ikiwa si kwamba hawafanyi maasia, lakini bado wako katika stara ya maasia. Mwenyezi Mungu haiti adhabu yake. Lakini watu wanapopasua pazia ya stara, sasa yakawa mambo hakuna kujaliana, hakuna kuchana mato, hakuna kustiriana, hakuna kustahiana, hakuna chochote, kila kitu chafanywa wazi wazi, yani kukaondoka kitu, hakuna haya. Na kwa munasaba, ingawa si maudhui yake, lakini napenda kuwatanabahisha vijana zaidi, vijana wa kiume na mabanati zetu, watahadhari sana haya nitakao kuyanena sasa hivi. Hii mitandao ya kijamii na hususan hii ya mkulio wao TikTok, mkitaamali katika siasa moya inayotumika katika kuharibu jamii katika zitu hizi ni kuwapokonya vijana zetu kitu kinachoitwa haya. Hii ni hatari sana. Hatutaki, maanake kila mtu kwambia mtu sitaki kuingiliwa maisha yangu. Hatutaki kukuingilia maisha yako ikiwa utayafanya unayoyafanya private, katika stara. Hayo ni wewe na Mungu wako.
Lakini leo utaona imetoa ushujaa, waweza kumuona mtoto wa kike ambao huwezi kutarajia atoke bila ya mtandio pale mtaani, lakini amejisahau yeye kwamba katika ule ulimwengu wa kimitandao yeye ajiona kama uko mahala hakuna amuonao, bali afadhali ule anayetoka bila ya mtandio mtaani, kwa sababu idadi ya wanaomuona ni mahduda, ni wale walokuweko pale mtaani peke yake. Lakini leo wewe waonekana katika ulimwengu mzima, na utaona imekuwa kila mtu, na hususan kwa vijana wa kike, ni kupenda kuonesha miili yao, uzuri wao, ziungo zao fulani, na mpaka kwa kuyanena. Kisha kuna na huu mtezo wa kukomedi. Komedi ni kitu kizuri, si kibaya, masala ya kuifurahisha, kuitekesha, lakini kuna baadhi ya komedi ndani yake zimepitishwa kasumba za kuvunda haya. Unasikia mtoto wa kike leo, poleni, kuna zitu lazima nizungumze wazi. Mtoto wa kike ametoka asema kwamba mwanamume apenda zitu zingapi? Mazijua nyinyi hizi vijana, mko kwenye TikTok nyinyi. Zitu zitatu, sio? Ayataji kwa majina. Inamaanisha nini? Ujasiri. Maneno yale kesho akiweko mbele ya mzazi wake na nini, aweza kuyanena? Lakini kule hata yanena. Haya ni masala yanataka muwe na hadhari nayo sana, kwamba twapokonywa silaha muhimu sana, silaha ya stara, silaha ya haya, ambapo twaingizwa katika mipango ya kuingia katika kutojali na kujahirisha masia. Hatari hii. Katika alama nyingine, au wataniwasomea hadithi kwanza ya kuhusu masala haya. Hadithi amepokewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatilia mkazo haya niliyoyanena. Sema kullu ummati muafa, umma wangu wote bado utasamehewa, yani bado ile rahma ya Mwenyezi Mungu itawatanganya kwa sababu ya jina la Mtume Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Kullu ummati, kila umma wangu muafa, uko katika afya, uko katika afu, uko katika msamaha, illa almujahirina, isipokuwa wale wanaojitolea wazi kufanya mambo. Hapa ndipo nataka mimi aljahru bil maasiya, illa almujahirina. Kisha atwambia wa inna minal mujahara an ya'mala ar-rajulu bil-layli 'amalan thumma yusbihu wa qad satarahu Allah. Na katika hilo ni mtu afanye dhambi usiku, saa 6 za usiku huko pekee yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu kwa kumpenda amstiri, kusitokee mwenye kumuona, lakini yeye aone hayatimu, aamke asubuhi aje barazani, fayaqulu ya fulanu amiltu albariha kadha wa kadha wa kadha, aanze kujitangaza mwenyewe kwa kujisifu kwamba mimi jana nilifanya kadhaa, nilikwenda kadhaa, nikafanya kitu fulani kadhaa. Waqad bata yasturuhu rabbuhu, na amesahau kwamba yeye alikuwa katika stara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekwenda kuifungua pazia yeye mwenyewe ya stara. Hii ni hatari sana. Na moja katika kazi ya al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar ambayo tumesisitizwa sana, lengo lake kubwa si kuondosha maasia. Kuondosha maasia ni kazi ndefu. La leo haiwi wewe ukipanda mimbar ukanena tu jamanini kumezidi uchafu fulani, jamanini kumezidi uchafu fulani, kwamba tukitoka hapa yatakuwa wamefanya nini? Yashaondoka. La, kazi ya kuondoka ni mambo marefu, yataka malezi, mapambano, mbinu kila aina. Kazi ya al-amru bil ma'ruf, watu wasinyamae, ni kuziwia hiki maasia, kuvaa nguo ya mazoea kwa watu.
Maasia kufika wakati kwamba kijana mtoto wa miaka 4 5 akifumbua mato ayaona mambo kama kawaida, yatoka ile katika nafsi yake haiba ya kuogopa maasia. Hapa ndipo hatari, na hapa ndipo watu hawafai kunyamaa katika masala kama haya. Katika alama nyingine ambayo yaweza kuashiria mtu uko kwenye ghafla ni tadhi'ul waqt. Muona mtu apoteza wakati wake ovyo, hususa katika mambo yasiokuwa na faida yoyote. Hapa ndipo wataka mtu umwekee alama istifham, yaamka alala, afuata yani wave, ndo wapi twarudi wapi, hamna kitu. Kila akifunga hisabu usiku kulala, hakuna kitu amefanya. Huyu ataka aende kwa daktari amfanyie utafiti, inawezekana moja katika sababu uko katika maradhi ya ghafla. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa atuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, sio waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na kila nafsi iangalie, yani irudie saa zote hisabu zake. Waltanzur hapa si kuangalia kwa mato, kwa lugha nyingine muhasaba. Saa zote uwe na muhasaba, nimefanya nini, nimekwenda wapi, wakati wangu nimeutumia vipi, ili uweze kukimbia kuwa katika wale alghafilun. Katika alama za ghafla ni kumuona mtu hapendi kabisa kusikia habari za mauti. Hatari. Sikia mtu mathalan ukianza kumtajia bwana mambo ya mauti mauti, sasa wewe bwana hutuharibia raha zetu bwana, kwamba wewe huoni mada ya usipokuwa kwa kuzungumza mauti, yani hapa, yani yeye anazita na neno mauti, hataki kulisikia. Kwa nini hataki kulisikia? Kwa sababu hana matayarisho yoyote na yale. Sasa wakati unapomtajia wamfanya arudi kwenye hisabu, ukimrudisha kwenye hisabu za mtatiza. Sasa salama yake nini? Ni kulikimbia neno lile. Na wazungu wakwambia kukimbia tatizo sio suluhisho. Suluhisho ni kulikabili tatizo. Tatizo halikimbiwi, tatizo hukabiliwa na likaangaliwa vipi litaweza kutatuliwa. Katika maneno ya Luqman, nifunge nukta hii ya alama. Katika maneno ya Luqman alomuhusia mane, katika nyasia za Luqman alimwambia, ya bunayya, e mwanangu, likulli shay'in alamatun yu'rafu biha, kila kitu kina alama huyulikana nayo. Kila kitu kina alama yake, na ukitaka kukiua utakiua kwa alama zake. Wayashhadu alaiha, na ile alama huwa ni kama shahidi ya kitu kile. Walilghafili, na huyu mwenye sifa ya kughafilika, thalathu alamat, ana alama tatu za kimsingi ambazo nataka uziangalie vizuri sana. Gani? Moja asema asahu, huzidi sana tabia ya kusahau kwake. Nimewaambia mara ya kwanza kwamba tabia ya kusahau ni tabia ya kawaida, na mtu hahisabiwi kwa sababu ya nini? Ya kusahau. Lakini inapozidi hali ya kawaida, mpaka ukafika wakati ukaambiwa mtu ameingia sasa kwenye hali si ya kawaida ya kusahau. Kama ule bwana alikwenda hospitali akamwambia daktari, mimi nimekuya ni mgonjwa. Daktari akamuuliza matatizo yako nini? Akamwambia ni mimi husahau sana. Sasa daktari katika kuinama kwa kuandika andika, ikapita kama nukta kadhaa, akarudi tena akamwambia, umeanza lini kusahau? Tangu lini umeanza? Ule bwana akamwambia, lini mimi nilikwambia mimi usahau? Akamwambia, sasa ya wewe umeniambia. Akamwambia, umeona basi alikopia hilo mmeze kusahau. Yani kwa nukta kadhaa lile lile alomwambia daktari ameze kurudi amefanya nini?
Sasa inapokuwa ni mwingi wa kusahau, yataka pia uangalie, yaweza kuwa kuna sababu za kimaradhi ya kikawaida, na mara nyingine yaweza kuwa ina mafungamano ya kuweko tabia ya nini, maradhi ya ghafla. Pili, allahu. Kitaka kuona alama za mtu mwenye kughafilika, apenda sana matezo na kupumbaa. Lahu nyingi kwake imepita mipaka. Kila mwanadamu anayo nafasi ya kupumbaa, saa kwa siku, masaa mawili kwa siku. Utateza kera, utaangalia TV, utaangalia kadhaa. Lakini iwapo sasa nusu ya siku yako, masaa 10 katika siku yako, wewe waishi kwenye matezo tu, pana tatizo la ghafla. Asahu wallahu. Na katika hadithi nyingine asema watarkul masjid. Umeona mtu kumekuwa na gap kubwa sana yeye na msikiti, pana tatizo, kwa sababu hapa ni mahala pa kukumbukwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mahala mujarrad wa kuingia, usifanye chochote, ukaketi tu msikitini ni ibada. Kwa nini ni ibada? Kwa sababu ya kuweka wewe katika mazingira tofauti. Na ndio utakuta ile mtu kusubiri swala, intidharu salat ni ibada. Umeingia, umetawadha, umeketi, hakuyaadhiniwa bado dakika 10, umeamua kuketi tu msikitini kwa ajili wangoja swala, hukushika tasbihi, hukushika msahafu, hufanyi kitu chochote, uketizie tu sababu ya kuketi, liannaka tantadhiru as-sala, wewe waandikiwa ibada mpaka guu lako litoke pale msikitini. Sio hivyo, hatua unazotembea ukisha kutoka nyumbani ushatia nia kwamba mimi nenda wapi? Msikitini. Iwe ni hatua 50 baina yako na msikiti, ni 100, ni 200, ni 500, wewe uko katika nini? Ibada. Kila hatua waandikiwa hasana. Sasa panapokuona hapa mahala tunataka kuangalia kwa jumla sisi, unapoona jamii imegura misikiti, misikiti imekuwa mitupu, pana hatari ya kwamba hii jamii tuko kwenye ghafla. Na nafikiri hii alama ya mwisho ndio nataka kusimama nayo kumaliza khutba leo, ambapo tunataka tupatana bahi napo. Misikiti yetu yalia, kuna tatizo, kuna mwanya, na huu ni mwanya wataka kukaliwa na kuangaliwa vipi, hususa hawa shabab chipukizi vijana wataregeshwa katika misikiti vipi? Naam, juhudi ziko nyingi sana za kuongezwa misikiti. Sasa yao nafikiri hapa kwetu amo haipiti mwaka isipokuwa utapata tena msikiti mmoja mpya. Mwenyezi Mungu abariki juhudi zao wenye kujenga na wenye kujitolea. Lakini je, zipo juhudi za baada ya kujengwa hii misikiti kuingizwa watu ndani ya misikiti? Na je, masulia yako kwa nani ya kuwaregesha watu misikitini? Ni kwa mashekhe? Ni kwa maimamu? Ni kwa kamati za misikiti? Ni kwa wazazi wanaolea watoto ambao katika nyumba ile hakuna hisabu ya wakati wa kwenda msikitini? Ipo hisabu ya wakati wa kwenda skuli, ipo hisabu ya wakati wa kwenda tuition, iko hisabu kila aina na kila zishawishi. Kila mmoja ajua kesho ni Jumatatu, kesho ni Jumanne, kesho ni siku ya skuli, kesho ni lazima saa moja uwe ushatoka hapa nyumbani, kesho ni kadhaa. Lakini ipo hisabu angalau kesho ni Juma. Yenye angaliani tu hapa tulipo, sabuni vijana wa miaka 10 kushuka chini wako wapi? Chache. Vijana ni wengi.
Sisi alhamdulillah wengi hapa ni mababa na kila mmoja pengine ana vijana wawili, watatu, wanne. Angekuwa ameshika mkono kila mtu wane tumekuwa nao, wangekuwa ni mara mbili yetu, ni mara tatu yetu. Hapana tatizo, hichi ni kitu chataka tukizingatiwe na tukitie akilini, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.